Lakini hoja ya kwamba kuna mtu amekashifiwa mle, hamna hoja hiyo, sijakutana nao BASATA. Yes.
Kukaa mtandaoni mpaka sasa hivi imefungiwa
Na ina maana barua nimeipata sasa hivi, ina maana baada ya kumaliza press hii, kwa sababu kumbuka mimi nafanya kazi na kampuni ya Kenya ambayo ndio inasambaza nyimbo zangu, ambayo ndio inamiliki YouTube channel yangu. Kwa hiyo ni wao kazi yao watakayoifanya kwenda kuiondoa, aidha kuiondoa Tanzania, isionekane Tanzania, ili wao waweze kuendelea nao na biashara nao huko walipo.
mahakamani Central,
Central, kesi ya Central inahusiana na kwamba nilisambaza picha za utupu za mtu ambazo mimi sikufanya. Kwa hiyo nasubiria niende mahakamani nikashinde ili nidai fidia kwa kunizalisha, kwa sababu ukinitangaza hivyo mimi ni ambassador wa makampuni kama hivi, unanichafulia jina. Umeelewa vizuri? So for me nasubiria nipelekwe mahakamani ili nikashinde, baada ya hapo nifungue fidia ya kunidhalilisha, sababu sikusambaza picha.
na mmeambiwa unaenda mahakamani sasa.
Mimi ndo nataka mahakamani. So na ukishapeleka kesi polisi lazima ifike mahakamani. Hatumalizani, sitaki kumalizana naye. Sitaki kumalizana naye. Nataka twende mahakamani, aende akanionyeshe sehemu ambapo mimi nilisambaza hiyo picha yake ambayo akiwa yuko utupu.
Nani?
HARMONIZE ndo katushtaki.
Fidia yako ni kama kiasi gani hivi?
Yaani nadhani itakuwa ni bilioni 6. Itakuwa ni bilioni 6 kwa sababu unajua nafanya kazi na kampuni kama Sokabet. Wakija kuterminate mkataba kama Baba Levo unasambaza picha za watu na nini na nini na nini, unaribia kazi zangu kwa Sokabet, my dream team. Yeah? Kwa sababu ya uhanango wako. Can't do that. Ile ambao kwa sasa hivi tunasema ni tunaweza tukaita hamokinyesi. Au sio bana? Ambayo ni wazi kwamba sikuipeleka kwao kule waweze kuanza kuifanyia kuiangalia, kuangalia mashairi na vitu kama hivyo. Sasa hilo ni kosa kisheria. Kwa kosa hilo ya wimbo ule umefungiwa, lakini pia mimi nimepigwa faini ya shilingi milioni 1. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha Baba Levo anapata endorsement za makampuni mengi, kwanza ni namna ya ufanyaji wa kazi. Spirit ya namna, sababu watu wanapowekeza fedha kwako wanataka kuona unawatangaza ili watu waweze kujua huduma zao wanazozitoa, sawa, kwa kutumia nguvu yako ambayo uko nayo, aidha kwenye social media, social network na vitu kama hivyo. So hii spirit mimi nilipewa na kila siku huwa nasema hii spirit mimi nilipewa na ndugu yangu bwana Diamond Platnumz. Diamond aliniambia, Baba Levo, ukipewa kazi na kampuni yoyote kuweza kuitangaza, naomba utumie nguvu yako yote kuitangaza ili uweze kuwaonyesha kampuni zingine kwamba wewe unafaa kuwa ambassador wa kampuni zao. Na ndio tunachokifanya ni kutangaza kwa nguvu, kutumia nguvu zetu kuweza kutangaza. Najua kuna heka heka tunakutana nazo, mara tumeitwa BASATA na nimeelezea kwenye nanili yangu kwenye Instagram kwamba nimepokea barua ya BASATA wakionyesha kwamba adhabu walionipa ni kutokana na kutopeleka wimbo wangu kwenda kwao kabla sijauachia hewani. Ndo kesi nilokuwa nayo. Na BASATA wamenituma kwenye kikao nije kuwafikishia ujumbe wasanii kwamba hawataki mchezo, hawataogopa ukubwa wa jina, hawataonea huruma udogo wa jina. Yoyote ambaye atafanya makosa atachukuliwa hatua kutokana na kosa alilolifanya. Kwa wakaniambia Baba Levo fikisha huu ujumbe, na mimi nikawaambia nitafikisha ujumbe huu kwa wasanii. Na tamko la BASATA ni tamko la serikali, na kosa lililofanyika ni kosa la meneja wangu wa digital anaitwa Beka Boy kutopeleka wimbo kule kwenda kufanyiwa kuangaliwa na BASATA. Kwa hiyo adhabu hii na mimi nitampa yeye kwenye kampuni, ina maana hiyo milioni 1 tutakayolipa fine tamkata yeye kwenye kampuni, au hata kama nitachukua kwa ndugu zangu, sababu Sokabet humu kuna mahela kibao. Nitaongea na ndugu yangu hapa mambo ya Sokabet, wafanye mkopo wa milioni tulipe hiyo milioni kule kwa ajili ya kulipa fine, lakini BASATA hawataki mchezo. So adhabu imeanzia kwangu, lakini wamesema wana listi ndefu. Na mimi nimewaambia wapo wasanii huko, wengine wamevua nguo, wengine wamefanyaje. Sasa mkiniadhibu mimi mkawaacha hao wengine, ina maana tafsiri yake ni kwamba itakuwa kama vile mnabagua, lakini kwa sababu wameshasema wenyewe hawataki mchezo, naamini kila mtu atavuna kile alichokipanda. Waliotengeneza kiki, kila adhabu ya kiki itaendana na kiki. Na nachowashukuru Na nazidi kuwaomba radhi wote ambao nitakuwa niliwakela kutokana na wimbo ule, lakini pia niwaombe radhi BASATA, uongozi mzima wa BASATA, na sintorudia, nyimbo zangu zote zitakuwa zinapitia BASATA kabla ya kutoka. Terminate mkataba kama Baba Levo unasambaza picha za watu na nini na nini na nini, unaribia kazi zangu kwa Sokabet, my dream team. Yeah? Kwa sababu ya uhananga wako. Can't do that. Uongo bwana ndugu yangu Stamina. Yeah? Hawa watu wananiamini, kampuni kubwa, Waturuki, wazungu na ndugu yangu yuko hapa wamepiga mapande, wana support game yangu na kila kitu. We need to talk about Sokabet only. So about Kiki. Yes, we are here. Boss, I know you don't understand Swahili very well. I talk with people. I'm an ambassador with the Sokabet. So no, I cannot give chance anybody to disturb me in my game, my music, because if you disturb me, you disturb my company. Yes, yeah, that is.
Okay, wewe unawaambia nini wasanii wanafanya?
No. Mzungu ameelewa.
Unawaambia nini wasanii wanafanya kitu?
Kuna baadhi ya vitu vinakuwa ni serious, lakini vinajitengeneza, vinabadilika, vinakuwa ni kiki. Lakini kuna watu wanatengeneza kiki kama kiki vya kawaida. Kwa mfano, mtu kuvua nguo, hiyo ni kiki au ni serious? Na lazima aadhibiwe na BASATA. Hawezi kumwacha wale wazee. Kwa nini? Jinsi nilivyoona wale wazee hawataki mchezo. Haisaidii. Haisaidii. Haisaidii kwa sababu, alafu kitu kingine niwaambie tu wasanii wengine wenzangu, ukiwa na mwanasheria haina maana kwamba kila kesi utashinda. Wapo wanasheria nimewaacha jela, wako 26. Wamefungwa, walishindwa kisheria, wanasheria. Kwa hiyo ukiwa na mwanasheria kila kitu prrr, ukishindwa kesi ujue unalipa fidia ya yule uliomshtaki akikushinda. Kwa wajiandae kwa hilo.
Okay.
Mambo ya polisi tunawachia polisi waendelee, kila kitu kiendelee kule. Mimi nimeeleza picha nilipoziona, nilizionea kwa Carrymastory. Nimeelezea kwa polisi, iko polisi. So all in all we are good.
Okay, Stamina labda ni msanii pia. Anaweza kawa na chochote kuhusiana na mambo vinaendelea, yeye ni msanii. Huenda labda akafurahi nacho.
Mambo ya soka beti hapa.
Ngoja, si tushamaliza soka beti, lazima tuje nyingine.
Hamisha, wanataka kuhamisha mtandao.
Wewe una nini hivi vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni? Sasa akae na hiyo mic au asogee kwenye hizo mic ndio alete.
Sogea.
Shaba au nisikia?
Ah, okay. Sisi wewe kama msanii, vitu vingi vimetokea karibia wiki mbili na vinahusu huyo Baba Levo hapo mmekaa naye na unafanya naye kazi pamoja. Mimi nataka kuongelea wewe kama msanii. Najua kwa namna moja ama nyingine tunajaribu kuathiri kwenye muziki wenu na vitu kama hivyo. Hata tumeona baadhi ya wasanii unalalamika. Yaani hivyo watu wanatengeneza vitu kama hivi, lakini watu wametoa ngoma na wamewekeza hela nyingi, lakini watu wanataka vitu vyao tu viende, lakini wengine waharibiwe biashara yao. Mimi nataka kuongea ukiwa kama msanii, uko kwenye game muda, sawa? Wewe una opinion gani kuhusiana na hili?
Cha kwanza nilipoteza simu. Nimepata simu jana usiku, sijui chochote kinachoendelea ndugu yangu. Insta kwenye nimeingia leo asubuhi. Kwa hiyo sijui hata Baba Levo alienda BASATA, sijui chochote, na kuhusu masuala kinachoendelea sikijui wala siwezi kukiongelea. Cha kwanza nilipoteza simu. Nimepata simu jana usiku, sijui chochote kinachoendelea ndugu yangu. Insta kwenye nimeingia leo asubuhi. Kwa hiyo sijui hata Baba Levo alienda BASATA, sijui chochote, na kuhusu masuala kinachoendelea sikijui wala siwezi kukiongelea.
Okay, by the way Baba Levo alivyoeleza.
Sasa utawezi kulazimisha mtu amepoteza simu?
Ujue Rostam kuna pale kuna brand tatu inabidi uelewe. Kuna Stamina kama Stamina, kuna Roma kama Roma na kuna Rostam kama Rostam. Ukija mkataba wa Roma ni wa Roma, ukija mkataba wa Stamina ni wa Stamina, ukija mkataba wa Rostam ni lazima tuwe Rostam wote.
Yes.
Kwa hiyo huu ni mkataba wa Stamina, sio wa Roma wala sio wa Rostam.
Wa Stamina. Afu Roma sio gambula. Huu ni wa magambula, watu wa kubeti. Ndugu waandishi wa habari, na nadhani mliona jana niliweka tangazo kwamba leo tutakutana hapa na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia masuala kuhusiana na Sokabet. Nadhani kama kuna watu wananifuatilia watakuwa walikuwa wanaona nikiwa nafanya kazi na kampuni nyingine, lakini kutokana na ubora wa Sokabet imenilazimu nikubali kusaini nao mkataba na kuanza kufanya nao kazi kwa ajili ya kutangaza yale yaliyo mazuri ndani ya Sokabet. Unajua, ulimwengu wa kubeti, watu wengi wanajua kubeti football peke yake, wanajua tu kubeti win draw win, kwamba mechi hii inashinda au mechi itakuwa draw au anashinda wa upande wa pili. Lakini ndani ya Sokabet kuna options nyingi sana za watu kuweza kubeti.
Tofauti hata na win draw win, unaweza ukabeti kona, unaweza ukabeti magoli yatakuwa mangapi kwenye game, unaweza ukabeti nani atafunga kwenye game hiyo. Unaweza ukaamua sasa sibeti mipira, sitaki kusikia mipira, naenda kwenye basketball. Unaweza ukabeti tennis. Ni nani mwenye simu hiyo inapiga? Unaweza ukabeti tennis, unaweza ukabeti michezo mbalimbali mpaka ice hockey ndani ya Sokabet. Lakini pili, unaweza ukaamua sitaki kubeti michezo, nataka kucheza kasino bila kuingia kasino. Unajua tumezoea sisi wengine ambao tukienda kasino, sikia Baba Levo ameenda makasino, kaliwa gari kasino. Umeelewa vizuri? Lakini sasa una uwezo wa kuwa na kasino ukiwa ndani kwako na ukachagua ni nani, kama ninacheza roulette, so ukachagua ni nani aspini, binti gani, ukachagua ndani ya mabinti zaidi ya 100 waliopo ndani ya Sokabet, wanasema online casino. Unaweza kwa kutumia hela zako hizo hizo ambazo umebetia mipira, unaweza ukabeti pia ukaingia kwenye kasino ukacheza, au ukacheza karata, michezo yote ambayo ipo ndani ya kasino unaifanya ukiwa uko chumbani kwako kwenye laptop yako au kwenye simu yako. Umeelewa? Au unaweza kuunganisha na TV ukaona angalia jinsi anavyo spin and then wewe unasukuma mizigo na hela zikiingia. Uzuri wa Sokabet, ndio maana naambia ili uweze kufanya kazi na kampuni ni lazima kwanza uichunguze. Unaweza una beti faster na wanakulipa faster, tunasema fast pay. Ukishapata fedha yako ukiwithdraw haraka, hela yako inaingia kwenye simu. Na unaweza ukatoa hela yako kupitia mtandao wowote ambao uko nao, kama ni Tigo, Vodacom, Airtel nadhani yote unaweza uka withdraw ukapata fedha yako haraka iwezekanavyo. So inapokuja kampuni kubwa kama hii, bora kama hii, yenye vitu vingi, sisi kama wadau ambao tumebobea katika swala zima la kubeti, kwa sababu mimi kwenye swala la kubeti nimebobea kweli kweli, na wala simfichi mtu na simuogopi mtu, kwa sababu hamna mtu ananidai, kwa sababu betting ni moja kati ya furaha, yani burudani. Sasa na mtu anaenda kunywa bia ba, akishakunywa bia hela hazirudi, kwa sababu akienda chooni zinaishia huko. Lakini betting unaweza ukasukuma bia zako au sababu na za 10,000 ikakuletea laki. Also bwana ukawa ume double up. So kwa mimi nimeona ni vyema nifanye kazi na Sokabet kwa sababu naamini Sokabet wana vitu bora kuliko kampuni zingine za kubeti Tanzania. Na kazi yangu mimi kama ambassador ni kuanza kuwanyambulia wananchi wajue ubora wa Sokabet, vitu gani ambavyo viko ndani ya Sokabet, ili wajue umuhimu wa kuachana na hizo kampuni zingine wanazobeti nazo, waje kubeti na Sokabet waweze kupata huduma bora. Au sababu tunasema unacheza haraka na unalipwa haraka. Au sio bwana? All in all, kama kutakuwa kuna mengine, nadhani ndugu na ndugu zangu, nisije nikawamalizia maneno, msinitolee macho na kati tumelipwa wote. So kama kutakuwa na mengine, ndugu zangu pia wanaweza wakachangia. Labda tusogeze mama au tulamanga hapa kwa maana ni shughuli. Sogeze mic kidogo.
Hapa.
Mnasikia?
Habari zenu jamani. Nadhani tumekutana sana mitandaoni huko. Mimi nadhani hii ndio mara ya kwanza kuona jopo la waandishi wa habari. Mimi huwa najificha ficha sana. Nipenda labda kutoa shukrani kwa kampuni ya Sokabet kwa kuweza kunisign mimi kama ambassador. Nadhani shughuli yangu wanaijua. Sio vizuri, hata nyinyi pia mnajua kitu gani ambacho wanakifanya. Na labda niseme machache kwa sababu mimi na beti, lakini sio mbobezi kama ndugu yangu hapa.
Mimi nimebobea.
Yes, Sokabet, nimeshafanya kazi na kampuni ambayo inaendana na Sokabet, lakini Sokabet ni bora. Yaani mpaka kuja kuacha na kuja kusaini na Sokabet, kuridhika. Yaani unajua kuna una sign na kampuni, una sign, unatia sign ile mwenyewe unaridhika kutokana na mambo ambayo nimekuta kwenye Sokabet. Huwezi kubeti mpira pekee. Yaani kama alivyosema Baba Levo, mimi sipendagi mpira, mimi sipendi stress. Sio vizuri, huwezi kuwa unashabikia Arsenal alafu ukapenda mpira.
Unatakaje sasa?
Yaani ukiwa shabikia Arsenal lazima uwe na dokta wako. Yaani kuna expenses unaziongeza, sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi sipendagi mpira. Kuna option nyingi, kuna makasino, kuna basketball, mimi napenda sana basketball.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna nyanja nyingi za kuwapiga hela wa Sokabet. Sio unaelewa vizuri.
Chukua fedha zao na ni mbinu.
Kwa hiyo mimi ndo maana naona ni muhimu kuhabarisha umma kwamba kampuni bora ni ipi ya kubeti.
Yeah.
Kama alivyosema Baba Levo. Mimi sina mambo mengi, nadhani tukutane kwenye mabara yetu kule mtandaoni.
Yes.
Tawahabarisha sana. Mtasikia sana kuhusu Sokabet.
Yes.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.